Mwenyekiti, naona ndio ulikuwa unataka kutoka, tumekuwahi.
Ndio. Eh.
Tumetoka ofisini kwako kule, lakini hatujakukuta.
Sawa sawa.
Tukasema ngoja tukuwahi hapa nyumbani. Lengo na mazumuni ni kuja kukushukuru. Kwa kweli umetupambania sana.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa kweli umetufanyia jambo ambalo tukisema tuzungumze hapa tutakesha, lakini kwa kweli umetuhangaikia sana. Namna ulivyopambana na ile kesi ya yule jamaa aliyekuwa amejenga kwenye lile eneo letu mpaka kuja kubomoa ule msingi, sio kazi ndogo.
Yeah.
Kwa kweli tunakushukuru sana.
Ni kweli kabisa kwa sababu sisi wenye viti ndio tumechaguliwa na mmetuchagua nyinyi.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tutimize ile ahadi na tunapohisi kwamba mnaonewa basi tunajaribu kutetea mtu apate haki yake. Kwa hiyo jua hilo, wala usiwe na wasiwasi kabisa. Hiyo ndio kazi yangu.
Kwa kweli baba, tunakushukuru sana.
Ndio.
Yaani pale ilikuwa migogoro mingi haishi, lakini umepambana. Yaani sasa hivi tunaishi kwa amani. Kwa kweli tunakushukuru sana baba.
Sawa sawa. Bila shaka.
Asante sana mwenyekiti.
Kwa hiyo tukasema tuje pia tutoe shukrani.
Ndio.
Kwa kweli tunashukuru sana. Na kingine labda na wewe tunakuachaje. Unajua jambo pia ulilofanya ni jambo kubwa.
Yeah. Sawa sawa. Safi sana, unajua sana kujiongeza wewe. Yaani unajua sana kujiongeza. Sasa mambo yasiwe mengi na mimi sihitaji mambo mengi sana.
Ndio.
Mimi nilikuwa nahitaji maji tu.
Maji tu. Kwa hiyo jambo la maji limeisha.
Mimi nadhani hilo haina shida.
Sawa sawa.
Sawa sawa, nakuaminia sana.
Basi hamna taabu. Ngoja tu ukamilishe chapu, mambo mengine yaendelee.
Basi haina shida. Sawa sawa.
Yaani mwenyekiti, Mungu hana shida. Yaani kwanza tunashukuru. Yaani unajua umetupambania baba?
Ndio najua.
Yaani umetupambania na kwamba ni tulikuwa tunaishi pale hatuna amani. Sasa hivi tuna amani kabisa.
Mimi nadhani hilo halina shida kwa sababu ndo kazi yetu wenyewe viti.
Sawa. Kwa kweli tunashukuru. Mwenyezi Mungu akuzidishie kabisa yani.
Amina, amina.
Kwa hiyo kidogo baba kipokee tu, chochote tunachokupa kipokee.
Sawa sawa sawa.
Bwana. Pole sana bwana, mimi nimechelewa lakini usiwe na shaka.
Hamna shida wala usijali.
Maji haya hapa mwenyekiti.
Mimi sijakuagiza maji. Yaani unashindwa kujiongeza yani hivi mume wako anajitambua kweli?
Nahisi nikitokuelewa tumsamehe.
Yaani unapoambiwa ya maji au maji jiongeze, we ni mtu mzima. Tokeni hapa.
Tusamehe baba.
Yaani huo ni ujinga kabisa. Mimi naomba tu mtoke.
Mwenyekiti tusamehe.
Sihitaji mazungumzo. Yaani huwezi mtu mzima na mtu anaposema maji, jaribu kujiongeza basi.
Sawa, tusamehe baba.
Tokeni.